Iko Nini episode 71, na tukianza tunakukumbusha baki umesubscribe.
Iko Nini.
Tuko on the road to 11,000, as in kuna vile speed yetu imereduce kiasi because by leo tunafaa kwa watu tushafika, lakini hatujafika.
Yeah.
So baki umesubscribe. Kama kawaida pia ukitaka kusponsor show usisahau hiyo till number, kuna vile ina pita pita hapa. Alafu pia kama vile si usema, yani tell a friend to tell a friend. Tunajua tunatry kufika 100,000 by the end of 2022. That's how ambitious tuko, si ndio?
Yep.
Lakini before all that pia tumekuwa tukikupromise tutaanza kudo like more stuff kwa individual channels zetu.
Yeah.
So hizo link za individual channels pia ziko hapo kwa description.
Ziko hapo hivyo chini.
Na Zack ndio ana plan ku like upload a video very soon, eh?
Nataka kudo, yes, very soon kutakuwa na video ya review ya ile nini tuko nayo.
Yeah.
Inaitwaje, the Zoom PodTrak P4.
Okay. Yeah.
Of course later pia ile si hutumia hapa Rodecaster. Tuta do review yake pia. So yeah, check in.
Okay. Yeah, because hata ilikuwa on Wednesday night nilikuwa kwa like a Twitter space fulani ya Pulse Live Kenya. Na tulikuwa tunabonga juu ya podcasting. Nikaambia wase ukitaka kulearn juu ya podcasting njoo ni Zack jo. So hii ni opportunity yako ya kulearn like how to start a podcast.
Yeah.
Unajua like the sort of things that you need, and also with time niko sure utaambia wase like the cheapest stuff to get, si ndio?
Yes.
And still get quality.
Yeah.
Because wase bado wanaishi kwa ile era if it's not expensive it's not quality.
Yeah.
So ukitaka kulearn all that, baki umesubscribe saizi kwa like Zack's individual channel.
Yeah.
Mimi much later hii mwaka ndio kuna World Cup, si ndio? So ndakuwa nikichana wasee juu ya story za streaming na story kama hizo, sinajua like so kuwa ready kwenda kwa individual channels zetu, na still kawa of course podcasting tutaendelea nayo.
When TV. Yeah. Ile kitu tu nataka kuambia wasee, kama unataka kucheki ball kwa TV ya 4K 75 inch fulani, enda kwa channel.
So yeah.
Jesus.
Ndakuchanua how to get like some quality shit yani.
Hey. Yeah.
Yeah, so hizo ndio vitu tutakuwa tukido this year.
Yeah.
But tukianza episode 71, Zack, unajua there is always, it's another day and there is another Kenyan claiming to have eaten some shit they had no business eating.
Yeah. Jeez.
So niambie, try make a wild guess this time Mkenya amekula nini? Because tunajua Kenya washakula watu wamededi, washakula nyoka.
Nyoka.
So this time Mkenya amekula nini?
Ile haifai kukulwa.
Make to a wild guess too. Nakwambia eating some shit they have no business doing.
Chura.
Shit. Ninja ina claim ilikula shit ikiwa jela, ati ilifosiwa kula shit. Now you're just pulling shit out of our asses.
Ai wazee.
Yani
Na I know they're sadists out here.
yeah.
But sidhani kuna mtu anaweza kufanya, because we mwenyewe unafanya msee akule nini, we mwenyewe unaweza tapika tu hata before.
Si ndio jo?
It just the thought.
Yeah, jo. So alafu hii ninja kile imenikatia nayo, unajua Vybz Kartel iko jela.
And so
Ninja yenyewe inajiita Rudra Cartel.
yeah.
Yeah, video yenyewe tayari kutakujua Kenya tunapenda kuwatch bullshit. Kuna 96,000 views. Iko kwa channel ya Mungai Eve, najua. So tukue serious bana.
Really?
Hii design yetu ya kusupport bullshit, because wacha nikwambie another bullshit ile Wakenya wana support. Afu hata sifikiria hata Wakenya wana support. Nafikiria Wakenya si waga such player haters that will walk away from something quality and go to something we don't like so that we can hate on what we don't like. We don't support what we love. So for example, Diana B ametoa ngoma ingine inaitwa Mbaba.
Yeah.
Tayari kuna 440,000 views in one day. And you people claim you hate her. She'll keep releasing this bullshit because she knows you're watching and she's making money.
Yeah.
Nacheki. So yeah, amerelease ngoma hivyo.
Oh, snap.
Yeah, 440,000 views in one day.
Hey.
Yeah, so that's Kenya for you. Apart from eating shit, we are listening to shit. Yeah, so kuna hiyo. Alafu kitu interesting ni this week imekuwa this like past week imekuwa very bad week for corruption, eh?
Yeah.
So kuna kabuda fulani hapo aitwa ni Joshua Mbani, alikuwa the mdosi wa the Water Resources Authority. Alafu apparently like around 10 years ago ali receive bribes worth 910,000 kwa stori za maji. Alafu kita kujua hii raya haikuwa bright. Unajua kuna receive hizi bribes through what? Try to guess.
M-Pesa.
Yes, through M-Pesa. Yani kuna kitu ile unafaa kujua inaitangwa digital footprint.
If you are receiving a bribe, it has to be purely cash.
Yeah.
That's number one.
Yeah.
Alafu ikuwe place we ndio umeset up juu kamera zinaweza kuwa pale na microphones. Yeah, inafaa kuwa yani una change yeah. Alafu unafaa kuwa na third party.
Yeah.
Msa third party msa una trust.
Yeah.
Kusikia ile ni pesa ya corruption. Ile msa anaweza ichukua na hepe.
Aepe, hakuna kitu naweza mwambia.
Hakuna kitu utadu. Yani so kitu lakini imenibamba ni amekuwa fined, amepatiwa choice ya either 24 years in jail ama akuwe fined.
Wa?
So ungemfine do ngapi? Aliiba 9 10
9 1.
like 10 years ago.
Ay, come on, 10 years ago.
Yes.
By now ashaimaliza.
Yes.
So
You're fighting corruption. Utampatia nini? Utampatia like how much?
mita 1.5.
So zinaitwa James Omondi Ambuso. Hey, mita 1.5 unatry kuwa iwe funzo kwa wengine. Aliambiwa nini? 7.6 million.
7.6
Yeah, alipe 7.6 million.
ama jela.
Yeah, ama jela 24 years in jail.
Wa 24.
Yes. So
The only thing is naona nikaa it's a bit okay, ndio ili iwe funzo kwa wengine, but kuna wengine wengi wanaiba more.
yeah. Tunakujia hao, sinakwambia it's not been a good week for corruption.
Yeah. Oh, okay. Kila mtu anakujiwa, then yeah, that's fair.
Yeah.
Yeah. Watu wakujiwe.
Yeah, 'cause si ndio jo, kuna raya ingine inaitwa Francis Moturi.
Yeah.
Yeye ndio like a former boss wa NSSF. Yeye pia alikuwa charged alongside raya tatu. Kuna David Dirango, Wilfred Mungoro na Isaac Nyakundi. So ase inasemekana walidoingi irregular payments zile zina total up to 1.2 billion shillings.
Hey, hao sasa ndio eh.
Na hii ni do ya NSSF, inamaanisha hii ni do yetu, si ndio?
Uh-huh. Yeah, tu yeah. Yeah.
So hizi raya zimekuwa nini? So huu Francis Moturi aliambiwa either 14 years in jail ama alipe 2.6 billion shillings. Nacheki. Alafu hizi raya tatu zikaambiwa pia jela ama 802 million shillings each. This is good.
Okay. It's good.
This is good. Yani wacha tuanze kufight corruption.
Yeah.
Yani cause hii imenikumbusha sijui kaza kuna kumkafuta Kibaki aingie vile tulikuwa tunafikiria corruption inaenda kuisha. Nakumbuka hizo siku mpaka Wakenya walikuwa na arrest makarao.
Eh.
Tulijichocha jo. Tulijichocha. Nakumbuka kuna kakarao fulani.
Eh. Eh.
Nakumbuka citizens arrest kalikuwa kanaitisha bribe kutoka kwa matri.
Eh.
Raya zikaanza kukaendea ka traffic. Kaliacha ile kofia kakiepa jo. Kako, hata kaa yote inawezekana bila Moi. Afadhali Moi arudi jo. So all that happened.
Eh.
And then I think nani ndiye alituharibia.
Mm.
Yeye ndio tunafaa kumblame hii story yote.
Mm.
Wasu msifu, but mimi nina kusifu Githongo.
Eh.
After Githongo akama out na ile recording yake ya kuonyesha corruption is still there.
Yeah. Yeah.
Makarao akarelax, akaona, huyu Kibaki hakuna corruption anamaliza.
Yeah.
Let's continue being corrupt.
Oh, by there, yeah.
Yeah. Na nakumbuka.
Mm, mm,
Cause hiyo time, yani tuko tunachukua. Yani hiyo siku sijaisahau. Kwanza another day sijaisahau ni hiyo, ilikuwa ni 30th December 2002.
mm, mm.
Ile time nani akiwa sworn in Kibaki, unakumbuka?
Yeah.
Uhuru Park ilikuwa imejaa.
Yeah, yeah.
Wakenya wanajua change has come.
Change has come.
No more corruption. We try kuimagine when ni karao. Kwa sababu unajua karao alikuwa fired.
Mm.
Kwa sababu unajua alikuwa on camera taking a bribe, citizens arrest, umeepa, umeacha kofia nyuma nini.
Yeah. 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 Yeah.
All of a sudden umekuwa fired. Alafu the next time unaona corruption inaendelea. Mabesti zako kwa sababu huwezi rudishwa job ati juu corruption ni normal. Sasa rudi.
Wamekuja.
Hakuna hiyo jo.
Ah.
Lakini tulijichocha. Hii ni kwa wase wako 20 years old saizi, amta I get your feeling.
Yeah.
Like ile feeling wa Kenya walipata vile Moi alitoka.
Mm.
Yaani tulichukua gani kaa inchi imebadilika jo.
Yeah. Mm. But then kiasi barabara, kuna vitu aliimplement zile nani anachukua ana get credit sahizi, but zilikuwa zimeimplementiwa hiyo regime yake.
Tukajichocha for some time, but vitu zilibadilika kiasi, barabara at least.
But yeah, vitu zilibadilika kiasi, tumpatie tu credit. But wase walikuwa wanazusha vile TM ni kieconomist, yani tido ilipotea.
Si ndio jo? Oh, lakini I think do funny enough feeling. Hiyo time ndio mandai zikajaa kwa barabara all of a sudden. Yes, hapo sasa ndio ka middle class ka you guy kalitokea sasa vizuri.
Yeah, kakazu bas.
After nini time ya Kibaki. But kitu ilikuwa ile ni bamba tu, nilikuwa nakumbuka hiyo story ya vile tulifikiria corruption imeisha. Kwa tunahangaisha makara hapa nje. Saizi saizi hata, lakini saizi nafikiria kufight corruption ni za kuwa poa.
Sahizi wanatucheka tu.
Because if a new leadership is to show up and that new leadership inataka kufight corruption, saizi cameras ni HD, yani ni super HD. Ile msee anaweza chukua namba yako nini akiwa mbali, alafu zinapostiwa online, "Let's fight corruption," jo.
Yeah.
Lakini alafu inakuonyesha it starts from the up, yani from the top, sindio?
Yeah.
'Cause as soon as wasee wali realize akina nini, 'cause raya za hiyo gava ilikuwa inaitwa the PN, ilikuwa PNU government, ilikuwa inaitwa nini ile gava ya kwanza? 'Cause haikuwa NASA pia, ilikuwa inaitwa nini?
Yeah. Haikuwa
Nakumbuka hiyo gava ilitoa
ilitoa KANU.
walivuruga pia, walivuruga hiyo treasury.
Yeah.
Ilivurugwa yani hii nchi jo, corruption itabidi tu national prayer day, yani hapo ndio tumefika jo.
Ah. Yeah.
Alafu nini, Zambia pia kuna raia imeingia last year inaitwa Hakainde Hichilema. So vile iliingia, first of all iliingia ikisema vile inaenda kufight corruption. Alafu unajua hii Hakainde Hichilema, ukitaka kujua, iko ina replace a president who was such an asshole that he actually looked like a good person. Kuna replace hiyo raia ingine before ya Zambia, uko unaenda unapiga magoti, like ministers walikuwa wanapiga magoti nikawa naomba Yesu wakiongea na yeye, nika ani wabuda watu jo.
Yeah. Yeah, wakiongea na yeye.
So ukishapiga magoti hivyo tena waambia wife nini kwa hao naseki? So vile replaciwa au mse akaingia, so akasema, "Ah, huyu mse ni mpoa."
Yeah.
Kumbe hii ninja ni hizi ninja ziko na like a thin skin. So majuzi kuna nini, MP fulani amesema, ameambiwa nini, president, like, "Put your buttocks down." Apparently it's a saying in Zambia. So you "put your buttocks down" inamaanisha like start working, unajua, instead of kutembea tembea.
Oh. Yeah.
Ukikalisha rasa chini inamaanisha fanya kazi.
Fanya kazi ya.
Oh, msee nini, alikuwa arrested for nini, disrespecting the president. Alafu apart from that, saizi pia kuna dem fulani, 24 years old, ule ana face up to 20, nini, ni up to 20 years in jail because alisema ati oh, president ana practice in dark arts, so defamation.
Huh?
So this is someone who's supposed to be bringing change.
Wa.
Yeah.
Huyo msee angekuwa hapa si angeshangaa.
Hey, Kenya jo.
Angekuwa huko angeshangaa.
Hey, Kenya president alishtukia jo, watu wamesema ati, "Ah, wewe hauna jina ya kizungu, hatunaitwa nani? Uhuru Kenyatta. Ah, tutakuita Jaden kutoka leo." Na ikastick tu.
Na ikastick.
Na hakuna kitu yote anaweza do about it.
Yaani mi kuna time alikuwa anaongea mpaka nikamwonea huruma.
Unacheki?
Ile time alikuwa vile wasee walikuwa wanamuenjoy Twitter. Akasema mi hata Twitter nimetoka. Uliona kitu ameniita juzi nani?
Je.
Like, mazee.
Tulikuwa tunamkosea heshima.
Huku hapo watu wanamkoseaga heshima.
Yeah, so kuna hizi maclown za, yeah, hiyo nini, ninja ilikuwa inabidi upige magoti, ilikuwa inaitwa Edgar Lungu.
Yeah.
Yeah, kuwa inapiga magoti jo, like why nakupigia magoti?
Africa.
Ah.
Africa. Unakumbuka ile?
Yeah, alafu nachekia, yeah, interesting enough naona ati nini, Zambia ishaikuwa na kamlami fulani president, alikuwa president for 89 days. Nasikia zaka nataka kusema kitambo, unataka kusema kitambo zijo, in 2014 jo, kanaitwa Guy Scott jo, ndio nacheki saizi unakaona kaliserve for 89 days, alafu ndio nani akabaki ameingia.
No, ndio nauliza ilikuwa kitambo ama? Oh. Inamaanisha Zambia wamekuwa na maprezi kibao basi.
Yeah.
Kutuliko ama? No, almost same, similar.
I think ni kutuliko ama count.
Because only 5.
Oh, ni 5. Oh, yeah. Ah, lakini Edgar Lungu kalishangaa 'cause alitoka after one term, unajua, alafu yeye ndio nikali sell the country to China.
China.
Yeah, 'cause Zambia ndio iko na hata makarao wa Chinese, unajua hivyo.
Oh. Wa Chinese, eh.
Yeah, sijui kama bado wako, but yeah, so hii ninja imekuwa president for Hakainde Hichilema imekuwa president for 162 days na tayari ishaanza kuwa all sensitive, all kujailwa seju.
Of course bado wako.
Ah, hii ni Africa jo.
Hiyo ndio, yeah, hiyo ndio kitu yani Africa the first thing watu wangefanyaga ilikuwa tu ni kutengeza constitution.
Yeah.
Ile yani kuna vitu unajail mtu ya kukutusi iko wapi kwa unacheki.
Ah. Yeah.
Yeah, hizo ndio vitu Africa inafaa kufightia saizi. Achana na vitu zingine zote. Achana kutry kukuwa president. We make sure tu mmetengeneza constitution ile ina protect hiyo country vipoa.
Yeah, jo. 'Cause kaa sisi hapa tuko na nini, 'cause unakumbuka ile time kitambo ile hata ungechora Moi.
Ilikuwa haukaweza fanya chochote bana.
Alafu Moi alianza kuchorwaje? 'Cause alianza kuchorwa akiwa in office bado, si ndio? So aliacha tu ile, akaacha tu kujam tu ile.
Ilikuwa yani ilikuwa hey.
Haungechora Moi.
Yeah.
Alafu hii ni nini bado ina go out to wale watoi wote walizaliwa after Moi. Wanafaa kujua news KBC. Kulikuwa tuna channel moja at some point na ilikuwa ni KBC, na news ilikuwa inaanza na mtukufu rais.
Mtukufu rais.
Alafu tukitoka kwa mtukufu rais tunaenda kwa deputy. Hata ka deputy hiyo time deputy angekuwa sijui anatangatanga, ilikuwa lazima watu wakuwe rada moja.
Yeah. Yeah.
Alafu alikuwa na fire hata kaa jui madeputy walikuwa wanachenjiwa kaa ngodha, unakumbuka?
Yeah.
Watu wanacheza jo.
Kuna time I think country ilienda for like a whole maybe a year bila kukuwa na vice president, if I'm not wrong.
Yeah.
Yeah.
Alafu nafikiria ye nini, Moi pia alikuwa sensitive na vice president, cause yeye pia alikuwa vice president who rose into the presidency. So alikuwa nafikiria hii ng'ombe ka hii ndio itani replace. Azi. Acha nivuruge.
Alikuwa anavurugaga vitu yani.
Yeah. But nilifeel ni kama hiyo 30th December ama ilikuwa 31st December, whatever that day 2002 tulim disrespect. As much sikuwa napenda Moi, but hiyo siku tulimkosea heshima.
That was too much. Hilo yeah.
Kwanza hata Kibaki mwenyewe ndiye alimkosea heshima. Oh, vitu zimebadilika, sijui nini, it's a new Kenya. Hey, makara wako pale na tension jo. After tukatry kufight corruption, then tukafind it's in our DNA jo. Mi haiwezi isha jo. Jo.
Ah.
So saizi wacha tuende kwani hii county 001 ama inakuanga kuzule msee wa governor 001 Joho, si ndio?
01, Mombasa.
So apparently wife wake ame ask for a divorce, an official divorce. Lakini hii story ina get interesting because they got married in 2011 but have been separated since 2013. Was that a marriage?
Huh?
Walikaa pamoja for 2 years. Alafu they've been apart for 9 years. So
Sahii ndio wanataka kuimake official.
unachukuaje?
Inakaa yenyewe kuna kitu hapo ameshiba.
Nani ameshiba?
Yeah.
Because kali achana 9 years ago. Unajua this nigga has been out here.
Yeah.
Si tunafikiria he's whoring, kumbe he's single and ready to mingle. Acheki.
Yeah.
Wakumbuka ile time ilipeleka, kuna kadem fulani likapeleka majuu, alafu kukakuwa na like a whole what was it?
Yeah.
Like people investigating, wasa wanaangalia ma handbag.
Yeah.
So ikakuwa, unakumbuka ile hata si ndio jo.
Mahandbag, hiyo kitu ilifanya watu walikuwa on some forensic shit yani.
Kumbe hii time yote si tunachukua this nigga is cheating. He's not cheating.
Yeah, alikuwa single, yeah.
He was single. Yeah. Kapeleka kale kadem majuu. Alafu hapo ndio ilianza the demise of nani Edgar Obare, because after hapo nani just went down yani.
Yeah.
Don't fuck with Joho. Yeah, after hapo jo.
Hiyo ninja naionea huruma cause watu wamekuwa wakikosea heshima of late.
Yeah. Si ndio jo. Alafu unakumbuka ile time ilitokea ati pia before huyu msee anaitwa nani? Before Itumbi kutupatia ile story yake ya kuchapwa ile tulikuwa like nah nigga we don't believe you. Ilikuwa yeye. Naomba ile yake ile amefungwa sijui maselo tape.
Yeah.
Unakumbuka hiyo?
Yeah.
Ati sijui alichapwa akararuliwa sijui Israel zimekurarulia ngodha, lakini imeraruka all the places except place ya ile.
Nini?
Unajua ninja zikitry kuku disrespect, the first thing they'll try to do is leave you naked, because when you are naked you are like at your most vulnerable.
Yeah. Yeah.
Lakini hizi ninja zinachapagwa, hata kama ni kuchapwa haufuri sura, niko nachapwa ni kawe ni model, kawe ni acheni kucheza. Yeah. So back to this nigga. So yeah, this nigga has been single all this time because 9 years.
Yeah, 9 years hiyo basically wako single.
Yeah.
Shida tu ni sidhani kama huyo dem ako allowed to do the same things hii ninja inafanya. That's the only unfair part.
But Zach, now you have to ask yourself, are you ready? Like huo dem, like hata akiwa ex-wife wa Joho akwambie Zach, mi nakupenda, wanasema ni Muitalian, lakini mimi nikali Italian, nikalia tu dem wa Coast. So lakini hata kama ni Muitalian saizi ashajua nini, niko sure anabonga ile kiswa ya Coast. Kwambie Zach, mi nakupenda sana, nataka tuishi pamoja, nataka uwe mchumba wangu, hawa watoto wakuite baba.
Guys, see,
Nakosa na watoto wawili, utakubali? Kwani utakubali?
this is Kenya bana. Kuna watu wenyewe, kuna watu ukibruise ego zao, yani unajua tu yani something might happen to you. Unaweza ambiwa ile design ya Italians. That's a nice family. It would be a shame if something was to happen to them. And I don't want to be in those shoes. Naweza kuambiwa hivyo.
Oh, alafu nini unakumbuka nini kuna like a former MP fulani hapo, unamkumbuka ule alikuwa like kwa scandal fulani, alafu the nigga was there like disrespecting akabuda ni kabuda bado kako active somehow in politics, akuagi kwa frontline but nini, wakumbuka that nigga?
Mm-mm.
Yeah.
Akumbuke hapo nini, hatuwezi taja hiyo nigga 'cause the nigga we are talking about is somewhere resting in peace.
Oh, yeah.
Huyu msee, si unakumbuka hiyo time, eh?
Yeah.
Hatuwezi taja 'cause lakini kumbuka kuna msee alikuwa anatry kudate like a former MP, former minister's wife.
Yeah.
Na msee mwenyewe waga some rich dude, Karen always hangs out with the top government officials.
Mm.
That nigga is somewhere resting in peace, jo. So kama uko na hopes, umesikia sijui mwingine yuko single, buda jo, enda ukamwe tu mkono, yani cheza tu na mkono.
Mm. Yeah. Hey. Mm.
Usiende hizo area.
Hey.
Hao ni watu mtu ata nini? Hao.
That's a nice face.
Yeah.
It would be a shame.
Yeah. Si ndio?
Hizo tu ndo vitu uambiwe, unajua kitu kaa hiyo.
Yeah.
Huwezi enda court kusema tulithreateniwa.
Si ndio jo? Hapo
'Cause mseme kucompliment. That's a nice face. It'd be a shame if something was to happen to it.
Yeah, 'cause unajua it's one thing fucking with unajua hapa Machakos.
Mm. Mm. Mm.
It's another thing fucking na Mombasa.
Yeah.
Hey, yo.
Huko hivyo ni si mchezo.
Yeah, 'cause hata uchawi ya Machakos tukifikiria juu yake, Machakos hakunaga majini, si ndio?
Eh. Mm. Yeah.
Coast ndio kuna kuwaga na majini.
Yeah, of course ndio nasikia ukichapa paka, yani inaweza kuuliza wewe unanichapa nimekudu.
Yeah, si ndio jo? Alafu pia iko high on some laced weed. Yeah, unajua, so yeah, jo, so yeah.
Yeah. This is a funny story, but that's the most detail you're going to get out of it.
Yeah. Yeah, tunakwambia tu tulia je, tulia je.
Yeah, hapa tulia tu.
Kuna wale watu wakiwa single, they are all beautiful and ish.
Eh, eh.
The best unaweza do na this dude ni go after one of his ex-girlfriends.
Mm. Yeah.
He does not care. Like in the mother of his kids, as in just because Giuliani went and came out does not mean the rest of us will.
Yeah.
But Giuliani ana cojones. Come to think of it, that nigga has cojones. Because mi kuna area siwezi enda. Like kuna certain level of government ile mtu akishafika, asi hata wife wake anze naambia unataka nikufe wewe?
Yeah. Yeah.
Hapana, mi sitaki mambo yako. So kuna hiyo. Alafu sticking with the Mutuas, so nakumbuka Ezekiel Mutua.
Mm.
So vile alitolewa last year tulibambika sana.
Yeah.
Kumbe raia ilienda kotini jo. Si unajua tukishughulika, suna alitolewa tulikuwa like we kwenda huko. So alifikisha hiyo Kenya Film Classification Board kotini akisema wamemchuja illegally.
Mm.
Unajua.
Mm.
Kumbe mse mwenyewe tayari alikuwa sha serve 2 terms.
Okay.
Na 2 terms zenyewe zilikuwa za 3 years.
Mm.
Then he was given a third term. The third term, do you think how many years was he given?
It's another 3 years.
5 years.
Huh?
Kenya waga country ingine ya ajabu. If you are serving 2 terms, alafu ni ujinga ya nini vile tulikuwa tuna nini lamba rasa ya Moi ile siku za ati hey, kwa rais mpaka siku yote utakufa nini, the same bullshit.
Mm-mm. Yeah.
Ati ninja juu ilikuwa hapa inavuruga kila kitu. Sasa tuna add another 5 years. So ilienda kotini, au jaji akaambia ulikuwa in office illegally.
Mm.
Yeah. The only thing haijambua ni irudishe do, inafaa kurudisha hiyo do.
By the way.
Yeah, 'cause ilivuruga na iliharibu the entertainment industry. Kwa inafanya kila mtu alikuwa yuko rada full time.
Yeah.
Tunaogopa tutakuwa banned, tutakuwa nini. It was bad for the nini.
Yeah. Yeah.
It was bad for the entertainment.
So who's the new one?
Ni mse mwingine Lop, mwanchiki ametulia hata hatujui ni nani.
Hata hatujui ni nani.
Because we are not supposed to know you. You're not a celebrity.
You just do your work and forget.
Yeah, you're not you don't shoot movies. Just sit somewhere, fanya kazi yako, usikuwe hapo ukiwa nje iko nashindana.
Yeah. Yeah.
Hata ndio ilifanya hata utu nini kina sailors hizi gengeton ikalipuka because of this dude.
Yeah. Yeah, alikuwa anashindana na watoi.
Yeah, every time anabonga shit juu yao, namba zao zinaenda juu.
Zinaenda juu, yeah.
Because ni the same thing tulisema wa Kenya, we love something to hate. Because razi kwa tunaenda hapo kwa comments, oh sick Jesus, oh. Tuko hapo tumeongea mbaya. Sinajua.
Mm.
Because kata nini leo niko nasikiza, I think nicheza kama wewe. Niko naisikiza vizuri.
Mm. Yeah.
Asikia vile mtu anabonga juu ya kuvuta ndom, sijui nini.
Yeah.
Sasa hiyo bado yuko chuo jo. Na madhaki ameapprove. Na kwa it's all about the money.
Yep.
Yeah, sisi try kuimagine siku zetu.
Yep. Mm.
Uende urecord ngoma uko 17 years old unavuta ndom. Ile kuchapwa utachapwa kwa hao. Hata Ezekiel mtu atakuwa na shughuli naye. Utatandikwa. Sasa hizi huyu mtu yeye anapromotiwa na madhake.
Yeah. Mm.
Anabonga juu ya kuvuta ndom na vitu kaa hizo. Yeye bonga vile anavua madem suruali. Niko like, dude, nah, I don't believe you.
You need more people.
Yeah, you need more people. Because kama madhako iko na yeye kila mahali. Na hapo mamadha wapendagi madem. Because unajua dem akikama hapo, unajua dem anaweza kosa rift between hao mother na son.
Mm. Mm.
'Cause huu mtoi bado ajui the power of pussy.
Bado.
Ile siku tu atahitiwa na some good pussy. Afterwards I'm like, unajua si poa vile madhako ni manager. Yes, ninja iko like, si poa.
Oh, unaweza kuwa manager yangu.
Yeah. Mother.
Na ndo unaambia mother yenyewe you're fired.
Si ndio jo.
Sorry, imeishia tu hapo. Unajua hapo that was some good box.
Si ndio jo. Lakini wacha tu hope it happen soon. Lakini at some point the nigga will have to walk away from his mother's shadow. So unajua. So that's going to happen. So yeah, Ezekiel Mutua at least saizi tunajua
Hata wairudi tena kwa hiyo kiti. So sahii labda apewe tu cheo ingine ile anaweza harakisha watu wengine wale si sisi.
I regulate churches, I think.
Yeah, anafaa kuregulate sa churches. Although anaweza fight na nani na Ng'ang'a.
Yeah, fight na kina Ng'ang'a.
Wanaweza mpea mbio ingine ya ajabu.
Yeah, Ng'ang'a atakuwa pale akimuja. Sema mimi niko na makende kubwa, eh. So hapo Ng'ang'a anaweza muombea apate job ingine pia, so
Acha hata kusumbua sisi. Kwani tulisumbua nyanya yako? Amepanda hizo za nyanya, nyanya.
Hizo nyanya yeah, I would disrespect my grandmother. Yeye kuna yeye Umankush, alafu pia nani hii ninja ingine inaitwa Andrew Kibe. Andrew Kibe pia inakuanga sijui go tell your nyanyes, like, hey, like leave our nyanyes alone bana. Ya hizo ninja uko za my grandmother heshima sana. Alafu Liberia ili do that Kenyan shit, eh?
Yeah.
Wali get rid of their old notes. Yeah, wali get any of their old notes.
Oh.
Alafu yeah, so they burnt notes worth $4 million. Notes.
Wow.
Lakini kitu interesting ni kama ni exactly kama Kenya. Ile design, by the time they were burning these notes, kuna zile zilikuwa zimego missing kwa treasury. Yani tunajua. So kuna raya zilizichukua. Yani ni ile corruption ya nini. Alafu unajua hii ya Kenya tu kwa ifikiria juu ya kitu moja.
Yeah.
Try kuimagine Kenya, unajua ukicommit a crime, at least the best of my knowledge, ukicommit a crime alafu you serve the time, you can come out and use that money.
The money, yeah.
But place ka US, even after serving, ukitokea anza kutumia do unarudi jela tena, si ndio? So wewe try kuimagine raya Kenya ile iliiba do alafu maybe ikakuwa arrested huko. Is it notice ilitolewa 2019, si ndio?
20,
So tuseme this ninja was jailed in 2018, alafu ilikuwa imeficha do, maybe ili dig do pahali kasema acha tu niende jela, mi silipi mtu, nikitoka hii do naenda kuienjoy. So what now happens? Do ina turn obsolete.
Sini, yep.
So do you call someone ama do wache tu sa userve the jail sentence for nothing? What would you do?
Oh man, that's a tricky one. That's a tricky one because
Because yeah, kusunza call ninja niambie ni aje, wacha tuende udig,
enda place fulani udig.
ama waambie bibi enda pale. Lakini sasa shida ni do yenyewe ikuwe life changing, bibi pia ende aget a new nigga.
She.
Unajua mademu akwangi
Okay. Yeah. But at the same time, the whole purpose of changing those notes ni ndio walikuwa wanatry kulock out wase wameficha do chini ya mattress.
Yeah.
So basically haungetoka hapo na do ya maana bado.
Aziz, unajua ile kitu ungedu, sasa ungechukua cash alafu unaenda una exchange kwa hii bank.
Yeah.
Si ulikuwa unaenda kuzi exchange kwa bank, si ndio?
Yeah.
Alafu the next day kwa hii bank ingine, alafu ile time bado unaitumia ungeenda place kama Eastleigh ununue dollar. Yani kulikuwa there was enough time to do something about it if you are free. But huko pahali Kamiti pale kuna raia inaitwa Rudra Katel kikula mavi, we mwenyewe sasa si kwa hapo kiega. But we try kuimagine, niko sure kuna msee yuko jela ule alificha do, alikuwa anajua nikimaliza tu hii sentence
Yeah. Kulikuwa kuna kamse fulani nini ilikuwa ni Homa Bay. After ile deadline, mse alingoja deadline ikaisha, and then sijui a couple of days later anaenda bank na kabunda hivi, akaambiwa half an M, akaambiwa buda ulikuwa unangojea.
anaanza kulia. Alikuwa na half an M. Yeah, kuna si ndio leo kuna place inaitwa Kajitombe, enda ngoje enda utulie hapo.
Yeah.
Yeah. Alafu story ingine pia nimecheki ya Lake Naivasha imenibamba sana. Apparently kumekuwaga na illegal fishing masai za Lake Naivasha, but apart from illegal fishing, like to happen ama illegal fishermen wamekuwaga wanakuwa attacked by hippos.
Oh.
Yeah. So saizi gava inasema that hippo attacks zimereduce, na so gava, unajua gava ina credit that to nini?
Ati Coast Guard patrols. So kitu inafanya nifikirie, we ukisikia kuna place kuna hippo zina attack watu na unaweza enda hapo kufish, you'll still go there fishing? Hippo.
Me, of course not.
Yes, unashinda kuwa na Wakenya si tu give vitu zingine. I know it's poverty, but at some level, if you're fighting poverty, you're fighting poverty to stay alive.
What?
Fish, una need fish ngapi? Unajua kuna something, if you are risking your life for something, like uniambie, hapo chini kuna nini, kuna there's a bag and that bag has 10 million shillings, but don't forget there are hippos around.
Yeah.
Naweza sema, enyewe Yesu kama umeamua naingia hapa na jina la Yesu Bwana Kristo, nini ni risk, si ndio?
Yeah.
But kuchukua fish, si hata hakuna guarantee unaweza enda fishing na usipate fish, but upatane na hippo.
Yep. Yep.
So ulikuwa unasema
Haujaona zile matank za mafuta zile zimechoma wasee na bado wasee huenda, tunarudi hapo.
yeah. Tunarudi jo
So mi ku understand hiyo kitu waga bado imenilemea.
hii story za Sachangwan.
Yeah.
Alafu I think ni vile wasee wajuagi petroli ni bomb. Petroli haibanigi, it inalipuka.
Explodes.
Hiyo 'cause hiyo ni kitu raia zinachukuaga ati petroli uende nayo, 'cause hizi zile cases were reported, zile cases who happen pale kwa barabara, zile haziripotiwagi ni zile happen kwa hao, 'cause niko sure raia waenda pale zinaanza kupika.
Yeah. Kwa hao. Juu kuna mse nachota, wacha zinachota on the way home mkebe imejaa.
Yeah.
So kuna ile ina spill.
Yes,
Kamoto kakiwaka tu hivi inawafuata tu mahali mmeenda.
sana lipuka, si ndio? That's what inaitangwa petrol bomb. Even hata Molotov cocktails inakuwaga ni petrol.
Ni petrol, eh.
So hiyo inakuwaga
Mi hushindwa tu vile wase
'Cause inajua inakuwaga hata illegal hii story ya vile nda yako ikisha mafuta kwenda kuwekewa petrol, najua inakuwaga illegal unless uko na
Kwa kibuyu. Kuna waliban hizo vibuyu. So kuna ile metallic special unafaa kwenda nayo.
inafaa kuwa metallic, si ndio? But
Otherwise ukienda kibuyu ya kawaida walikuwa wamekataa kuuza. Sijui kama siku hizi bado wanauza.
wanauza, si bado muona garaya zinapita na vitu za red. Kuzio nini, si petroli nakaga hiyo like reddish color, sijui nini. So yeah,
Sijali leo mazee, watu wameamua tu kushit on our podcast. It's all good.
it's good, it's good. Kwanzia nisikie over 25 nikasikia kuku in the background. Nilisema zija mtu wangu, acha tu record podcast. Waseelewe. So hii story ya Lake Naivasha, ati raia zimestopiwa na nini, na
No, but
hizo patrols.
hiyo ni taxpayers money pia inaendelea tu. Ni sawa tu.
'Cause ushaona hippo ikiattack crocodile? Hippo unajua ichekagi jo.
Iko na meno ingine.
Hizo attack yani tu crocodile tunaonaga tunahepa hizo hantuku inje, utapata like there's a whole pond ama whatever, hizo whatever ile iko na hippos na iko na crocodiles.
Hipo tunaepa.
Crocodiles go like, zizi ni atukule, wacha tuende kule nje tutafute lion, tutafute nini, leopard. 'Cause hiyo ni kitu waga interesting pia nazo. Ikiwa nje ya maji, nini, leopard inaigrab. Leopard ikikapala kwa maji ndio inaigrab. Inakuwaga, nature waga ni interesting sana.
Yeah.
Yeah, so yeah, apparently wasee wamekuwa wakienda kufish hizo masai za Lake Naivasha. Yeah, so but me sija understand ni nini hiyo.
Inaweza kufanya uende ukaface danger.
Yeah, jo. Yeah, so kuna hiyo. Alafu tukiruka politics ni majuzi Sakaja na Bishop Wanjiru waliletana juu. Walikuwa wameenda a certain political rally. Both of them are fighting for Nairobi governorship.
Oh.
Nani anataka kuwa governor? Sakaja.
Sakaja.
So walifika pale, alafu Bishop Wanjiru wakaletana juu. So yeye akiwa kwa mic, Bishop Wanjiru anataka mic, kaambia sikupati. Unajua. Sasa ndio nikakumbuka huyu Bishop Wanjiru alikuwa na nini? Alikuwa na perform miracles. What happened? As soon as aliingia politics, the miracles ziliisha.
Ziliisha maybe, yeah.
Yeah, juu if you could cure cancer, si pia unaweza ambia nani anaitwa Sakaja, nitakupatia cancer, nitatoa kwa huyu nitatoa kwa huyu nikuwekee. Inaonyesha vile watu waga ni joke jo.
Yeah.
Yeah, kama si hivyo, vile Jesus alitan ni alifeed 5 loaves, akafeed nazo, yani 2 fish and 5 loaves, eh? Feed 5,000 people.
5,000 people.
Yeah, turn 7 voters into 5,000. As in, you could perform miracles. What happened? Why are you fighting Sakaja? Sakaja is a mortal dude. He's never performed any miracle. Hapo naona Bishop Wanjiru, hapo mimi niko na Sakaja mbaya.
Alafu hii story kanikumbusha ile story yako ya una story sema ni raya fulani kwena fuga squirrels. Ilikuwa wapi ile?
Eh?
Kuna story ulinitumia, kuna msee alikuwa anafuga squirrels alafu anazitumia kuattack wase.
Oh, kunini kuattack wase.
Yeah, ilikuwa ni Kenya zi.
Si Kenya, ni majuu. In fact, simu yangu iko mbali, ningeangalia hiyo story.
Baju US, eh?
Sikuiangalia vizuri. Mimi cheki tu huyo msee ati amechajua court.
Yeah.
Like amepelekwa and he's going to serve time for training a squirrel to attack people.
Eh. Eh.
Eh.
Oh. Lakini squirrel haiwezi toa evidence sana, juaje ilitrain. Ai, hiyo ni kesi. Ni kesi inafaa kwa zile si ndio jo.
US kuna kwa stories zingine mob.
Hiyo inafaa kwa zile za vioja mahakamani. Zile ka squirrel kanaletwa, kanaekwa kwa kanapatiwa hata Bible juu utasemaje nilitrain?
Yeah.
Sasa tu
Although jana ndo nilikuwa na watch story ingine, unaweza train squirrel ka uli nini, ka uliget ikiwa small, ikiwa ndogo, juu kuna mother fulani ametrain yake, alipata tangu ikiwa mtoi, akairescue, sahii ameitrain, inakujaga kwa hao, mpaka iko na dogi, uoni hata dogi ikiattack.
Eh. Ndogo. Oh. Eh. Oh.
So huwaga inajua time ya food ina come, ina climb kwa mguu ya huyo mother, anaipatia tu nuts, alafu inarudi inaishia. Ama akiita jina mali iko ina come.
Oh. So hii ninja iko nazitumia kuattack just for the fun.
Yeah. Can I listen, this it's a podcast, it's not TV.
Ile tu.
I can get away and
Yeah. I left the phone because mi natry kuimagine kanaweza train any animal to do anything, inaweza kuwa strictly robbing motherfuckers. Yani inaweza furahia sana jo. Alafu naitrain, alafu naituma kwa neighborhood ka runda hivi, inaja pale zatoanisha watu.
Kurob si ni nini ndo ilifundishwa?
Nini?
Inaitwa zile macrow.
Yeah.
Kuna mse alitrain crow iende kucollect do.
Oh.
So inaendaga tu kwa madrawer za wasee, inachukua do, inakam inaweka kwa drawer yake.
Eh. Eh.
So ameitrain tu like particular type of paper, na hiyo paper ni do.
Oh. Eh.
So ikipatanga hiyo anywhere, inajua hii inafaa kupeleka.
Eh, hiyo si inaweza kuwa dope kwa sababu natry kuimagine funze ka crow kako alafu make sure ni black. So ikiingia raya tayari zinaona death.
Bas. Zinaona ni death. Kisikia tu hiyo ngwa, ngwa.
Eh. Eh. Alafu unaituma ubabini.
Yeah.
Eh, yeah, mostly rope to them. Because you guy can end up killing it. Lakini to them to babi itakuwa like, ah, let's go. Yeah, inaweza kuwa interesting sana.
Yeah.
Yeah, so umeget story yako ya squirrel.
Yeah, the trial of an Alabama man accused of keeping an attack, imewekwa in quotes, an attack squirrel.
Yeah. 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 Hiyo iko Alabama.
Ah, by the way, ile kitu inafanya ameenda jela, alikuwa na ifeed na vitu ziko na meth.
Yeah.
So inakuwa aggressive.
Oh. Oh, ilikuwa high on shit.
Ilikuwa high on meth.
Okay. Na sasa sasa imejam kabisa.
Hii tutaiweka hii story hapo utaiona.
Good. Wow, yeah.
So he wasn't just training the squirrel to attack. Basically, hiyo squirrel most likely ilikuwa tu anacheki inaweza attack wasee.
Yeah.
So kuimake even more aggressive, anaipatia nuts ziko na meth.
Yeah. Meth. Hiyo raha inafaa jela jo. Kwa sasa aka squirrel saizi kako pahali kako depressed, kako na zile withdrawal, lazima ka go for ni haikuangi therapy na kuanga detox ama nini.
Yeah. Detox.
Aya, hiyo si poa. Alafu vile
Comments it, wow, that's nuts.
alafu nini vile meth huharibu meno, so ili haribu nini meno za squirrel ama?
Za squirrel most likely. Na unajua hizo zina feed strictly on nuts.
Ah. Yeah, jo, hiyo si poa. Hiyo raha ina deserve jela jo.
Wow.
But mi nafikiria nini hiyo story yako ya crow, ningekuwa naweza kutrain ka crow ningeka train.
Yeah, hiyo crow niliona, nimekuwa nikiona hiyo story ikicirculate sana kwa nini? Kwa TikTok.
Yeah.
Naona kabisa imekam ikifly, iko na kitu kaa 200 pounds hivi, inaweka hapo, alafu kwenye hiyo drone unapata zimejaa.
Yeah. Yeah, 'cause mi naweza taka ka squirrel kangu nakutuma area kaa Karen ama Runda.
Yeah.
So kakiona tu umetoa do, kana kani thao kana grab alafu kana kuacha.
Yeah.
Kama ni kitu kaa finje kana grab alafu kana shonde juu yako. Kakishia with time wasana notice pattern like, hey, tukipatia thao hakunaga shida. Anything less than thao ina shonde.
Inashona inaishia.
Ikishonde alafu ni strictly madem.
Yeah.
Trying majishonde kwa wiki tatu za dem.
Dem anakuwa akitembea na mathao, anaiona tu anaipatia hata kabla. Hiyo inaweza nibamba sana je. Yeah.
Kuna kuwaga na story mob za watu kutumia birds kufanya vitu kadhaa. Si manini pigeons ama ni hizo huitwa pigeons.
Yeah, pigeons, eh.
Zile madrug dealer huzitumia ndio kuwa alarm kaa karao amekam. So unapata mko mahali mnadudili hivi, mkisikia tu zimetoka brrr, mnajua ni kubaya, mnaishia.
Mnajua. Yes, ndio. Snitches get stitches, eh?
Yeah.
Oh, jo.
Mexicans pia walikuwa wanazitumia kaa mules kurukisha nini kwa border.
Oh. Yenyewe jo.
Kuna kuwaga na story mingi, ni si tu waga tu, yani tunatumiaga 0.1% of our brain tukiamini
Cause like cause hata hii shit ya kitambo ya vile tulikuwa tunatumia crows kusend letters.
Yeah.
Ilikuwanga crows ama?
Yeah, ni crows, yeah.
Why can't we use that shit right now to do illegal shit? Unajua? Like illegal shit ile, like we transport from here to pale pengine.
Yeah. Yeah. Yeah.
Inaweza kuwa interesting sana jo.
Yeah. Shida Afrika ni moja.
Yeah.
Birds type mob zinakula birds zingine. So unaweza kuona kakro kako umekatuma mahali, kumbe kanaenda kwa lunch.
Kako na message.
Ni kako na message kanaenda kwa lunch katikati ya trip.
Jo, 'cause kuna kuwaga na hiki kiigol kimoja. Nakumbuka tushaibongaga juu yacho.
Ile uchukua kitu alafu inaangusha.
Alafu inaangusha.
Yeah.
Hicho, alafu inaweza grab a nigga tu.
Yeah.
A human being.
So hizo tuko nazo mingi Africa compared to other countries. 'Cause nakumbuka kwetu TZ mazee zilikuwa zinavuruga kuku yani, wa?
Yeah.
Yeah.
Alafu ukinini, au msefai kubreed hiyo eagle ni nani? Umsaitwa Amerix.
Yeah.
Na kustrike imagine vile Amerix apendi mademu wa short. Alafu ki eagle kaa hicho kipet cha Amerix kigrab demu short. Nampeleka kotini. Hiyo,
You've trained your eagle to
you trained your nini? Yeah, alafu pia hii story ya Amerix ilifanya nikafikiria hakuna the National like Midgets Association hapa Kenya. Hatudem to short tumpeleke kotini. He said short girls are full of shit. Raeli, short girls are full of shit.
Yeah. Mm.
Fa kuipeleka nini? Alafu unakumbuka msee alikuwa anaitwa nani? Alikuwa anaitwa Virgil Abloh. Ama ni Virgil Abloh.
Oh, Virgil. Virgil Abloh.
Yeah, so Virgil Abloh alikuwa ameanzisha hii scholarship fulani, na hii scholarship ni for blacks na ni African Americans and people of African descent in the fashion industry.
Mm. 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 Okay.
So specifically walikuwa nini collaborate two labels, so kuna Nike na Louis Vuitton.
Mm. Mm. Mm.
So they made 200 pairs of shoes zilikuwa zinafaa kuauctioniwa, alafu zikiauctioniwa itumike kwa hiyo fund yake.
Mm. Okay.
So walikuwa na target ile time, 'cause ni kitu alianzisha akiwa alive, so walikuwa wanataka hiyo nini ki happen, hiyo auction ki happen, they were trying to raise $1 million.
Mm. Mm.
But najua saizi how much like zile bids zimecome in, imefika $6.1 million for 200 pairs.
Mm. Mm. What?
So inamaanisha if you are to say every pair ni cheap hapo, every pair ni $30,000, sindio?
What?
Is it 30?
Wow, yeah.
Yeah, 200, yeah, $30,000, yes.
Yeah.
That's some shit, eh?
That's some shit.
Yeah. Kwa vile nasema ni kiatu ina appreciate majuu, majuaga ni place ya ajabu sana jo, place ya ajabu, 'cause Kenya wanataka kuniambia, is there anything that appreciates in Kenya apart from land?
Yeah.
Ile like anything that's Kenyan that appreciates in Kenya apart from land, iko kweli?
Mm. Sidhani.
Because maybe animals, but zina appreciate juu ya inflation, si iti juu
Yeah. Yeah.
but
Minerals maybe. Si huwaga na minerals yote?
tunakuaga nazo. Lakini sa hii story ya Kenya jo, wewe kumagine wewe ni Masai, vile umeleta, umebring up minerals, umenikumbusha kwa Masai time ya nani, time ya huu msee anaitwa nani, msee alidedi, Magufuli, ule alienda hapa akiwa ni kaa billionaire, si ndio?
Mm. Mm. Magufuli, yeah. Yeah.
Juu alipata ile ni Tanzanite.
Tanzanite, yeah.
Try kuimagine uipate na manga side ya Kenya Tanzanite, unajua ni ya gava.
Yeah.
That's some bullshit bana, 'cause TZ do rules za US, anything that's on your land ni yako.
Yeah. Ni yako, yeah.
Kenya tunatumia rules za Brito, I think,
Yeah.
which is bullshit man. Tunafaa kugo to rule ya US. Ile kitu iko kwa land yangu ni yangu, kitu yote iko nini.
Ni yangu, yeah.
Hiyo ndizo vitu hizi mafala zinafaa kufightia.
Kwa parliament. 'Cause unajua kila so sahau hiyo ndio mfanyaga US kulikuwa gana kamse kamesota leo, kesho oil inapatikana hapo chini, nikamogio nikamogo fulani, yani unajua kanabonga mbaya, like, work hard, believe in yourself, believe in yourself.
Ni bila. Yeah. Hizo vitu ni udhi yani.
Yeah, jo.
Hizo vitu ni udhi mbaya. But yeah, that's the only reason siwezi sikiza ama millionaires, sijui billionaires kuni advice.
But
Fuck you, I'm not listening to you. Most of you niggas didn't know you were going to be millionaires.
yes.
So hizo vitu wasema eti sijui I did this, no, it happened by chance.
Yeah. Watu wale this like my scientists who started some shit, yes, those ones walijibuild, lakini waliangukia sijui oil kwa land yako.
Yeah. Unaangukia do, alafu sasa unaanza kuchora vitabu hapo kuambia wasee vile sijui unaamka saa sijui saa 11 asubuhi.
Yeah.
Fuck you. Unaamka saa 11 juu.
Si ndio jo? Ira ilishinda 200 million ikakuwa famous sana hapa Kenya, iko inaitwa nani? Nakumbuka ira ya mse alishindaga 200 million jackpot.
200 million jackpot.
Yeah. Huyu mse mi nashindwa, huyu mse nini ametulia sana. 'Cause mi ninge 200 million. Ningeanzisha YouTube channel na nikuwe life coach.
So unaona vitu naongelea.
Yeah. Yeah, man.
Unaona vitu naongelea sasa.
Niko hapo naambia like, believe in yourself, work hard. You can do it if I did it. Yeah. Yeah, huyu mse alikuwa anaitwa nani?
Yeah.
Kuna kawina fulani. Ukumbuki like before corona alienda chini ya maji kabisa after shinde.
Nakumbuka kuna kamse kaliwin, but sikupay attention ya ni nani hata.
Alikuwa anaitwa Samuel Abisai. Ilikuwa 2017. Oh, so Samuel Abisai, wherever you are bana, if this message can reach you, anzisha YouTube, anza nini, kuwa life coach bana. Yeah, just talk shit. Tell people how you used to your history as that. I'd watch games at 3 a.m.
I watch games at 3 a.m.
Yeah, I'd record the Arsenal game and then Manchester, watch, then analyze. I knew that if Cristiano uses the left foot, that day it's going to be a win. Una pull some bullshit. Raya zitajaa. Raya za Kenya itakuwa millions of views. Yeah, so huwa Abisai naka hakutake advantage. Angekuwa ka life coach. Kama sivyo hata nini, ukishashinda 221 million, unaanzisha tu shit yako ya keeping up with the Abisais.
Yeah, bas.
Yeah.
Yeah.
Raya zitawatch. Unafungua tu fridge yako. Yeah, kakamera kako hapo.
No.
Raya zina watch jo najua vile Mungu alimbariki pia mimi atanibariki tu. Wakenya anakuwa watu ajabu sana just. So ikiwa ni episode 71, so tukiendelea tunakuremind vile tu tulisema, like, subscribe, hit the notification button, tell a friend to tell a friend.
Yeah.
Ukitaka kusponsor show usisahau unza baki umetingisha nini ya till number.
Till.
Na pia hata si kusponsor, pia ile tu kutufurahisha tu, wazo tufurahisha.
Yeah. Kwa hiyo kuna wase hutufurahisha huku hivi.
Yeah, so unaweza support tu ile roho safi, ile tuna appreciate, but ukitaka kusponsor pia unatuhit up tu kwa inbox, unatuambia kile ile segment tunataka kusponsor. Na pia vile tumekuambia individual channels zetu, yeah, especially saizi kile tunasema kama unataka kulearn this podcasting shit, unataka kujua like what do you need to start, hiyo ndio the first video ya Zack itakuwa ikikuonyesha like cheaper equipment, si ndio?
Yeah. Yeah. Yeah, Zach, yeah. Yeah.
Cheaper equipment ile unaweza anza nayo. So zabaki ume check up hiyo channel. Lakini sasa tukiendelea, wacha tuangalie stories za crime. So crime pays. Lakini before tubonge juu ya crime pays, wacha nikuulize, unakumbuka raia fulani anaitwa Jehovah Wanyonyi?
Hiyo jina na sound familiar.
Jehovah Wanyonyi. So Jehovah Wanyonyi ilikuwa raia fulani iliishi hapa Kenya. And this nigga used to say he's God. Hauko unajua raia?
Uh-uh.
Before Jehovah Jay-Z kulikuwa na Jehovah Wanyonyi. Jo, uko unajua Jehovah Wanyonyi?
Z.
Ni kabuda fulani jo ka Luhyaland, kali dedi jo. So according to some religion, God died in 2015.
Wow.
So ukienda kwa Wikipedia, ni Jehovah Wanyonyi was a self-proclaimed god who lived in Chemororoch village in Uasin Gishu, Western Kenya. Yeah, he claimed to be the Almighty God and deemed Jesus Christ to be his son. So son wa hii ninja jo. Son wa hii ninja. Lakini kwa tu na mtoi moja. Alikuwa na mtoi tu mmoja anaitwa Jane Wanyonyi. Kabuda kenyewe kalidai akiwa 91 years old. Hakumbuka Jehovah Wanyonyi jo. Kalikuwa God jo. Lakini unajua sasa shida iko hapo, eh? So if Jesus will come as a thief in the night, kama mku believe Jehovah Wanyonyi, what's going to make it different this time?
What if he was truly God? What if, yeah? Nani ashaenda kucheck grave yake akaona if he's there rotting?
You're still there.
Maybe the dude alisha resurrect na akaenda.
Na alikuwa na followers kibao.
Yeah, alikuwa na mafollowers.
Wow.
Si nashindwa jo, anashindwa alikuwaje na mtoi mmoja, kwa sababu anaona children ni Jane Wanyonyi. There have to be more children bana.
Of course Jane Wanyonyi na Jesus.
This dude was, oh, z mi ndo nimesoma vitu zangu jo.
Huh. Huh.
Z he had 70 wives and 95 children. He had several grandchildren. So kuna two disciples twingi jo.
Ah.
Yeah, 'cause unajua hao 70 wives au tayari. Yeah, mimi ni Mungu, nifuate. Hakuna wife ata argue. Yeah, so hii ninja ilikuwa inasema alikuwa able to cure AIDS, najua. And alafu he had stated that he would punish Kenya if the country did not give him 3 billion shillings. Sikuwa najua hii story jo.
What?
Jehovah Wanyonyi. Kumbe maybe tunakuwa punished. Oh, maana vile yeah, Kenya we saizi unasema Kenya, are we happy?
No.
Kumbe ni kasi ya Jehovah Wanyonyi bana. Grandsons wa Jehovah Wanyonyi keep claiming this money bana.
3 million.
Yeah, $34 million.
Ama $34 million.
Yeah.
Alikuwa anataka kutoka gava. Ish.
Ndio asitupunish. Najua.
Hiyo gava ilikuwa ni ya nani? Hiyo time ilikuwa bado ni Unye.
Yeah.
Unye anaweza mcheka.
Alidedi 2015.
Cheki ile kicheko ya Unye huwaga inanibamba. Kuna ingine.
Nakwambia upuzi ambao uko Kenya ni mwingi sana. Mimi.
Yeah.
Hakuna kicheko ingine hapo interesting.
Yeah, jo. So, Jehovah Wanyonyi jo alikuwa na dai nini 3 billion shillings. You know, this just shows God loves money, man.
For what now?
How do you know your local pastor? This dude was God. Like the ule God wa Prosperity Church.
Yeah.
Hizi ma prosperity za kina Kiuna, akina Mankush, kina Pastor Ng'ang'a, unajua zile zinakwambiaga like lazima utoe do.
Yeah.
So he was the same. Sasa shida yake ni hakuwa ready kuget kidogo kidogo. Yeye alikuwa anataka tu a big chunk alafu from the government.
Yeah, alikuwa anataka yote. Na alikuwa na demand.
Yeah. So nini yake ilikuwa inaitwa The Lost Israelites of Kenya. Kijua na hiyo ngozi yake nyeusi akienda Israel atatandikwa risasi. Angetulia jo. Yeah, so that was Jehovah Wanyonyi. So according to some people, at least 70 women, God died in 2015.
Wow.
Yeah, so kuna huyo, lakini sasa tukisahau Jehovah Wanyonyi kuna Augustine Wanyonyi. Yeah, so Augustine Wanyonyi alikuwa jela December last year. Alafu vile alikuwa jela December last year alikuwa amecommit a crime. No one knows. Kwa gazeti hajaandika which crime Augustine alikuwa amecommit. So Augustine akabonga na nini na judge, akaambia judge, please forgive me. Alafu judge akamforgive. So after judge forgive, Augustine anasema alitoka kotini hiyo siku akaenda home. Anaishi Mukuru kwa Njenga. Kwenda Mukuru kwa Njenga akapata keja yake imevunjwa. Imekuwa demolished kwa ni slum. So immediately after kupata keja imevunjwa iko kwa slum, akapata nini, like immediately akaanza kupata suicidal thoughts. So you go, kama sina nyumba afadhali nikufe, si ndio? So now to stop the suicidal thoughts, unajua kile Augustine Wanyonyi alifanya? Alienda akaiba Bibles. Alafu aliiba Bibles mbili. Anasema moja ni yake, alafu juu yeye mwenyewe iko na suicidal thoughts na iko married, the second Bible is for the wife, ndio the wife pia asome. Alafu unajua vile anaambia judge, sasa gani mbaya, mi kuiba Bible ama mi kujiua? Yeah, so raia ina ask for forgiveness. Unachekio jo Augustine Wanyonyi jo. So hii jina Wanyonyi jo, kama unatoka Luhyaland tafadhali tulenge hii jina. Hii jina Wanyonyi, kama unatuwatch kama unatuwatch ndo unaitwa Wanyonyi, anza kutafuta jina ingine. Tupatie watu wako shida. Mmoja anafikiria ni Mungu, mwingine ataenda kuiba Bibles.
Kuiba Bible.
Hapo anaiba mpaka moja ya wife. Ila imenibamba sana jo. No.
Sasa gani ndio mbaya?
Aliuliza jo, gani mbaya, mi kujiua ama mi kuiba Bible? Which alafu nini kitu inanikatia, like where is the forgiveness? He stole a Bible.
Yeah.
He stole a Bible. He stole the word of God. The word of God should be free. Unajua hivyo?
Yeah.
Kuna kwako tu na pahali tu unatembea tu, Bible tu ni free.
I don't think out of like Okay, maybe I shouldn't get into this, but
Yeah.
price ya Bible nafikiri inaweza kuwa wapi compared to other books,
Inafaa kuwa the cheapest according to mimi, yeah.
sindio? But niko sure because I've never bought a Bible, so I don't know.
Yeah.
Don't come for me.
Si tuende Jumia juu tuangalie.
Tuangalie tu Jumia inaweza kuwa do ngapi?
Yeah, tuangalie Jumia juu. Yeah. Yeah, 'cause hizi Bibles mbili za Augustine Wanyonyi ati zilikuwa worth 2100. No pastor in Kenya, not a single pastor in Kenya amecome out kusema atalipa hiyo na aokoe Augustine Wanyonyi. Unachekia ni vile hizi raya zinakuwaga raya za ajabu sana. 'Cause mi hata nini mkita kuniambia kuna hapa kuna 1700. The Bible Society of Kenya Good News Bible ni 1700.
1700. Yeah, niko sure hizo vitu ni expensive, si cheap.
Alafu Jumia Books kuna the New King James Version Economy Bible ni 850. Alafu kuna ile moja ya black, unaikumbuka ile ki black cover inakuanga famous, hiyo ni 1150. Yeah, so kuna ya 1990 ile Bible imewekwa nini, cover ya maflowers, yenyewe the rich, yeah, wanatry kupimp Bible mpaka ya thao mbili, unajua, yeah.
And try kupimp. Yeah.
Alafu kuna moja hapa jo, raya zichokagi jo, the business secrets from the Bible. So raya inataka kupatia secrets za 2000 years ago zile zinafaa kuwork saa hizi. Raya jo. Tunakuwaga na upumbavu. Tunakuwaga na upumbavu sana. So huu msee aliiba Bible na tuko tayari kumpeleka jela. Hii saa ni upuzi bana. Hii ni ile msema serikali ingilie katikati.
By the way, serikali ingilie kati.
Huyu msee aliiba Bible.
Mtu anatafuta neno by all means necessary.
Anatafuta neno. Na vile pia nini, Jesus shall come as a thief in the night. What if this dude was sent by Jesus? What? Hii raya ikujitetea. Mimi ningetoa za ovyo hapo kotini jo. Ningetoa za ovyo. Nilitumwa na Yesu, nilisikia ame whisper in my ears cause najua ni debatable. Everyone. Yeah. Si ni kama kulikuwa na argument majuzi Kenya. Si Kenya, sijui ni country gani. Kuna nini? Dem. Zizi haikuwa nini? Nilijipata TikTok. Ilikuwa TikTok. Dem fulani ka black wa States akisema like how men look at me strangely when I say that I can speak in tongues. Najua. So ati yake akipray ndio speak in tongues. Anaingia zile za abaragashanta, abaragashanta. Au shai notice hiyo? That specifically abaragashanta. Wa karibu wote wanaisema.
What is?
So Augustine Wanyonyi jo, let's hope some Christians will step up and save you from your jail term, cause hatutaki pia we uende nini, uende jela ukule mavi. Najua hiyo story ya Rudra Cartel. Alafu ile inaitwa Rudra Cartel pia imechukua mpaka spelling ya Vybz Kartel. Wewe acha wewe bana. Alafu inasema ilikula, alafu ilikula mavi, so inaongea mavi. Yeah, ina make sense. Lakini vile nilikwambia kitu moja interesting na Kenya ni there's always someone ready to switch on the microphone, switch on the camera and interview a motherfucker talking shit.
Yeah.
Alafu afterwards unaweza pata huu dem pia atatokea iko like, oh, we don't want this platform to be used to talk about shit.
Usiongee mbaya juu hiyo dem, juu hiyo dem tunamtaka hapa.
Lakini pia ache hizo jo. Hiyo story haikunifurahisha. Hizi raya jo.
Saa ingine content ziko. Umechekia story ya Eric Omondi?
Amedu?
Eric Omondi alienda, I think ni kwa hizi, I don't know if it's a hotel, a brothel, whatever.
Yeah.
Akapewa kitu na dem fulani na akakata kulipa.
Yeah.
Hujaona hiyo story?
Zi sijaona.
Hiyo story imekuwa ndio the biggest thing in town saizi.
Yeah.
So alikata kulipa, so dem akasema
Walivua na suruali.
walivua na suruali.
Yeah.
So dem akasema usiponilipa niko na picha nita release.
Kiwa ndethe ndethe. Yeah.
Alafu before dem release, I think mabeste zake wakamconvince asi release nini nini, akawa ametulia, but kuna kamse kutoka States kakapiga simu kaambia huyo dem, in fact alipigia, kuna mse fulani huwaga na podcast, fuck I forgot, I'm sorry, I don't pay so much attention to the names then, but kuna mse ako na podcast mwenye hiyo story, mse ako States akaona hiyo story akampigia akamshow na kutumia 20, do I think alinitumia 25K upati shillings upati huyo dem.
Yeah. Yeah. Hapa Kenya. Yeah. Yeah. Dollars ama shillings. Yeah.
Na alipatia huyo dem on camera.
Yes.
Akamwambia tunalipia Eric. Ati Eric ako na hiyo tabia sana. Tena kwa kitu nini wademu wengi na alipi.
Makuro. Ira yajo na hiyo fame.
So amelipia Eric.
Yeah.
So huyo mse kwa nini ameuliza huyo dem, Eric ashaku contact, akasema niliget missed call yake juzi but sijampigia.
Yeah. Ah, hii story lazima tuianalyze. Pia mimi naenda kuiwatch.
Yeah, lazima tu nilikuwa unafikiri umeicheki.
Mimi sikuwa nimeicheki jo.
Yeah, Mwafu ndio anafaa kuonaga hizi story, ndio anaweza kuwapatia vipoa.
Yes.
Mi niangalia juujuu, but wacha Mwafu akiona tutaipiga vizuri.
Lakini hiyo story ni interesting.
In fact tutaipiga vizuri.
Yeah, najua.
Unajua?
Kuna show fulani tunafaa kudo like extra extra.
Bas, yeah. Yep.
Lakini iraya jo, iraya bana inalipa makuro jo.
Huyo demu anakani anaitwa sijui demu wa TRM. Unacheki vile kuna kwaga sijui na demu wa Kibera.
Yeah.
Kwa sababu kuna demu wa TRM. Some popular socialites.
So unafaa kumlipa do fulani alafu
Wewe unafaa kumlipa do fulani alafu mmalizane, but kulipa.
lakini raya pia huyu dem pia hajapatana na mang'aa. Because mi kama mimi ni Eric Omondi namuitia some Kenyan anti-prostitution police. Sasa inakuwa mimi niko pale, mimi sikuwa najua yeye ni malaya. Unajua ile mimi sikuwa najua hii ni biashara, kumbe ni biashara. Sasa ni anaarestiwa, unajua. Kwa pia unaweza mruka. Unajua ile ni kaa corruption. Kuuza senya ni kaa corruption.
So
Unajua pia huwezi.
yeah, so hii tutainini vizuri.
Hiyo ni story interesting.
Imekuwa story imekuwa ikigo on for maybe 3 days. Ni vile sijakuwa nikipay so much attention to it, because to me ilikuwa inanikalia clout chasing type of shit.
Yeah. Oh. Yeah, because that nigga has been on that bullshit.
Yeah, it's on that shit, yeah. So I don't know, but after jana nione hiyo ya huo msee akimlipia,
Yeah. So dem alikuwa anataka kurelease nudes.
alikuwa anataka kurelease nudes.
Unajua si the first time Kenyan comedian ametaka kurelease your nudes, eh? Yeah, kuna comedian fulani siwezi mtaja. Ninja iko inapendaga nyese. Ninja fulani je. So kuna time pia ishaenda kwa keja fulani. So hii hata ikipatiwa nyese. Sasa imeenda kwa keja inakatia dem fulani. So imekatia huyo dem, imekatia yazi ilikuwa huyo dem alikuwa anaikatia. Like, you're the most famous comedian. Oh, you have nini, I like you a lot, come, come see me. So ikaenda iko na huyo dem. Alafu ile time tu ilivua ngodha hivi. Raya zikatokea jo na cameras.
What?
Yeah. Raya zikatokea na cameras jo. So kitu kwa interesting ni the first thing raya zikikuja mtu dunini. Hey, unaficha je, unaficha familia kwanza je. Raya ilikuwa hapo je.
Protect the tools by all means necessary.
Yeah.
Si sisi peke yetu.
Kitu funny ni raya yenyewe ilituonyesha hizo picha je.
Yeah.
Niko sure. Alafu unajua ukitaka kujua one of the mistakes ile, one thing I don't like about Kenyan comedy is this comedian with that good story hajaipatia wasi.
What?
Because how funny would that be coming from him? How funny would that be? Like, you know, the dude is one of those comedians who paint this perfect Christian picture. I don't do nini. So the nigga is not even now funny, because if you can't joke about yourself, how are you supposed to be funny?
Yeah.
Yeah, hii ninja ilikuwa hapo jo. So tulionaga picha zayo ka image imefunika na lenga je. Ingawaje, iko ndele je. Dem alitokea na kamera. Au ni kitu tushaichanua gase.
Oh,
Never go to someone's house. Like, lazima ukuwe neutral ground.
yeah.
Alafu kishafika hiyo level ya Eric Omondi and that nigga. Niko sure saizi watu washafigure out who that nigga is. Ufai kuwa unaenda makeja. Unafaa kwa wewe mwenyewe ndio unatengeneza ile like ile ground mnaenda kuchezea. Because otherwise, people will try to take advantage of you. Lakini hiyo raia ingine kupenda makuro imeni surprised.
Yeah.
Wow, okay.
Anyway, yeah. Wacha kwenye hiyo show ingine najua utaianalyze vipoa.
Tutaianalyze vizuri.
Me, I just want to listen and get to these jokes.
Si ndio?
That's all.
Poa poa.
That's all.
Yeah, tukimaliza episode 71 tukisema iko nini.
Iko nini.